In terms of corruption.
Na vurugu la kijamii la Metro Alliance limejitokeza na kukashifu uongozi wa jiji la Nairobi likiutaja kama uliofeli. Vuguvugu hilo limewasilisha ombi mahakamani ili kushtumu kaunti ya Nairobi kwa kutoa vibali vya majengo ya ghorofa tangu Agosti mwaka 2019 bila misingi yoyote ya kisheria, huku wakipuuza sheria ya mipango ya ardhi. Anadai kuwa upanuzi wa kiholela haswa kuanzia Karen hadi Embakasi na vilevile unafanyika bila kuwashirikisha wananchi wala kuwepo kwa miundombinu ya kutosha, jambo linalosababisha kupasuka kwa mifereji na maji taka na vilevile uharibifu wa mazingira.
To restore order in planning and development, and to protect the constitutional rights of Nairobi residents to a clean and healthy environment, public participation, access to information, and fair administrative action. At its core, the case is not anti-development. It's pro-law, pro-order, and pro-sustainable urban growth and development.
They did not consider that these people they're demolishing for have children that are school-going children. They have children who are candidates. They did not put into consideration their hospitals. They did not put into consideration their own law on how the kids are going to be transferred from where they are to wherever the parents are supposed to go.
70% of Nairobi houses, all these things we're looking at here, a small earth tremor like this, all this will collapse. Approval came from the city county government. Today, the funny thing, nobody's talking about the people who approved that structure in South Sea. All those guys are still working. That's how serious we are. Nobody has, actually, there is no action.
Wafanyabiashara wa kaunti ya Mombasa wameelezea wasiwasi wao kuhusu tishio la biashara.